Kuna nini magazetini?
Ujambo, natumaini mzima wa buheri wa afya, ikiwa ni Agosti 14 mwaka 2021. Nikaribishi kabisa kwa moyo mkunjufu tuweze kupiga jicho na kutazama vichwa vya habari zilizopewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Kubwa zaidi, usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asman. Kwa siku leo tukianza kutazamia gazeti la Mwananchi. Habari iliyopewa kipaumbele, SABAYA ataja waliomtuma, yumo JPM afichua alivyotekeleza operesheni nyingi, asimulia ugomvi wake na diwani Msangi. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Kesi ambayo yaibua mapya amkomalia Rais Samia. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Madedi wapya vigezo vitatu kwa miezi 6. Utakusoma habari kwa undani zaidi, weza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Vifo vya vigogo 7 kwa wiki 2 vyashtua. Habari inapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Mwananchi. Dawa ya kupevusha mayai ya uzazi zinavyoweka wanawake hatarini. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Vita ya urais Kenya kubwa kuliko vyama. Habari pia patikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Mwananchi. Dr. Gwajima aingilia kati aliyejifungua katika bajaji. Utakusoma habari kwa undani zaidi, weza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Tazamia upande mwingine wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, SABAYA awataja JPM na Mpango, orodha ya mgusa pia gavana wa BOT. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Kesi ambayo yachukua sura mpya. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Rais Samia mwekezaji wateta fursa ajira uchumi. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Bunge la waweka matatani vigogo wa halmashauri. Kusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Nipashe. Daktari bingwa watoto afariki, wengi wamlilia. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Mrundikano wanafunzi Kibaha kuwa historia. Habari kamili katika ukurasa nambari 8. Vijana waonywa tamaa maisha ya mkato. Habari kamili katika ukurasa nambari 9. Walia uendeshaji mwendokasi kujazwa abiria. Habari inapatikana vile vile katika kurasa za ndani ya gazeti la Nipashe. Zamia upande mwingine wa gazeti la Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele, tajiri wa Misri avutiwa kuwekeza mabilioni nchini. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Maagizo ya waziri Aweso ya wakuna wakazi Rorya. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Serikali yaliomba bunge kuridhia mkataba wa soko huru Afrika. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Vifo matajiri wawili ndani ya siku moja vyatikisa. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Zamia katika upande wa michezo, gazeti la Mwanaspoti, habari iliyopewa kipaumbele, mziki mnene, Yanga yafunga na mastaa 28, Morocco watakoma Jumaa mzuka. Leo Jumamosi, Chelsea vs Crystal Palace saa 11 jioni, uwanja Stamford Bridge. Simba yapata kitonga, dozi ya Simba hadi raha, Gomez mambo huku ni moto, mrithi wa Luis atambulishwa. Zamia katika upande wa gazeti la Championi, habari iliyopewa kipaumbele, Jumaa Moloko ndani ya nyumba Yanga, Moloko mtamsahau Kisinda, Jumaa aidi shangwe jangani, Modeu amwaga mamilioni Moroko, waishi kwenye hoteli ya kifahari, Makambo amjaza upepo mrithi wa Kisinda, Waarabu wakwea shilingi milioni 600 Yanga kwa Tonombe. Simba athibitisha kumuuza Chama Moroko, aanza mazoezi pamoja na Kisinda. Kwani wao na sisi lini? Ikiwa ni tamati ya magazeti kutokea Niuweza TV Online. Kubwa zaidi, usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele. Mimi naitwa Shango Asman, nikutakie asubuhi njema.